Ninawaelekeza viongozi wote wa serikali ndani ya TAMISEMI ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri kuepuka safari zisizo za lazima zinazohusu kutoka nje ya mkoa wako isipokuwa kwa kibali cha viongozi wakuu wa nchi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ukitaka kutoka ndani ya mkoa wako kipindi hichi ni lazima upate cha Mheshimiwa Rais au upate kibali cha makamu wa rais au upate kibali cha waziri mkuu. Tunataka wabaki katika mikoa yao, tunataka wasimamie kikamilifu utekelezaji wa miradi hii. Kwa hata mimi waziri wa TAMISEMI kama nitawaita, maana yake lazima nipate kibali cha rais au waziri mkuu au makamu wa rais wa kusema waziri, nimekuruhusu uwaite wakuu wa mikoa au wakurugenzi watoke ndani ya halmashauri yao. Of course kwa wakuu wa wilaya tunaweza tukawaita Beatrice siku tatu kidogo, kwa sababu kidogo siku tatu Beatrice hawapo. Angawa kuna nadhani tunaweza tukaita wakuu wa wilaya kwa sababu tulikuwa tangu wameteuliwa hawajapata mafunzo. Kwa hiyo tunaweza wakishapanga vizuri mambo, utekelezaji unaendelea, tunaweza tukaita wakuu wa wilaya, lakini hata wakuu wa mikoa kibali lazima kitoke kwa rais, makamu wa rais au waziri mkuu. Na jingine ambalo nataka kusisitiza, utekelezaji wa miradi hiyo uzingatie thamani ya fedha na ubora wa miradi. Ndugu zangu, fedha hizi tutawajibishana sana. Kama darasa tumesema liwe na ukubwa huu, wewe unatujengea darasa, darasa lako Gerard mnalijenga kwa ngapi kwa ngapi? Mita ngapi kwa ngapi? Upana 15 kwa 20. Watarudia tena, bandikeni kwenye website viwango vyetu. Tukisema darasa linatakiwa labda ukubwa huu, tunasema urefu uwe huu, alafu wewe unatuwekea kibanda cha kufugia mbwa au kuku, hatutaelewana. Alafu unatuletea, tumekwambia tumia tofali za nchi 6, wewe unaenda kutufanyia uhuni, unatumia tofali za nchi 4, hatutakubali. Tunasema lazima tuzingatie ubora na thamani ya fedha.